Kwenye eneo la usafiri wa anga, nafikiri hapa nisiongee sana, si ndio? Niliahidi, nafikiri nimetekeleza. Ndege ya Dreamliner imefika yenye uwezo wa kuchukua abiria zaidi ya 260. Novemba tena natoa ahadi nyingine hapa, tutapokea ndege nyingine mbili aina ya Bombardier C Series ambazo zina uwezo wa kuchukua abiria kila moja 132. Lakini kufikia Januari mwaka 2020 tutaleta Boeing nyingine Dreamliner kwa muktadha huo huo wa kuendelea kuboresha shirika letu la ndege. Sasa niseme hivi, kuna mitazamo mingi, lakini ni hivi, shirika la ndege ni muhimu kwa nchi. Kwanza ni identity ya nchi, kwamba kwenye sekta fulani fulani kama za utalii, alisema juzi Mheshimiwa Rais kwamba watalii wengi, 70% ya watalii duniani wanasafiri kwa ndege. Sasa kama nchi yako haina uwezo wa kwenda kuwachukua kwenye nchi zile muhimu muhimu na kuwaleta direct, mpaka mtu apite nchi nyingi, wengine anakata tamaa. Kwa hiyo hii itaboost, itasukuma sekta zetu za kiuchumi kama utalii, lakini vile vile ni mapato. Kwa hiyo kwa mfano mpaka Machi mwaka huu abiria wanaotumia ndege walitoka 49,000 mwaka juzi, mpaka Machi mwaka huu walifika takriban 107,000. Kwa hawa ni watu ambao wana shughuli zinazohitaji usafiri wa haraka. Wote hawa walikuwa wanashindwa kufanya shughuli zao, lakini sasa kwa ujio wa hizi ndege wanaweza kutekeleza shughuli zao kwa haraka. Na hii ndege itakwenda, hii Boeing kwa mfano, itaanzia ruti za ndani kwa majaribio. Kuna kanuni za kimataifa, maana kuna mabingwa wa upotoshaji. Kuna mtu ndege ile ya mwanzo tu Bombardier ilivyokuja inamwagiwa maji akasema injini mbovu. Hadi leo hajawahi kuongea tena mambo ya ndege. Hajui kitu. Sasa juzi tena kuna wengine kusikia itaanza kwenda Kilimanjaro, Mwanza, wakalipuka tena. Sasa tu hizi ni kanuni. Ndege sio mkokoteni. Ni kanuni za kimataifa kwamba utafikisha kilomita kadhaa then uende kimataifa, na tumelifafanua. Zitaanza Mwanza, Kilimanjaro na kwingineko kwa muktadha huo wa kutimiza kanuni za kimataifa za usafiri wa anga. Then tutaanza ruti yetu pendwa Bombay na Guangzhou China, na ruti nyingine kubwa ambazo wataalamu wetu wameona kwa muktadha wa utalii na biashara, tukifanya huko ruti tutapata watalii na abiria wengi.